Baada ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya stima nchini KPLC kumaliza mzozano uliokuwa baina yao, maafisa wa kaunti ya Nairobi wameonekana wakisafisha jumba hili la stima baada ya wao kumwaga maji taka na hata takataka nje ya jumba hilo wakati mgogoro wao ulikuwa ukiendelea. Kulingana na afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ya Nairobi Tom Nyakaba, huduma muhimu kama vile maji na mabomba ya maji taka zimerejeshwa kikamilifu, huduma ambazo kaunti ya Nairobi ilikuwa imekatiza.
What we are doing here specifically is to ensure that this place is properly disinfected and there is no public health risk or environmental risk for that matter. Number two, this is an ongoing exercise. It's not something we are doing for the first time. If we have been following up with this exercise, the governor, we have been cleaning up the city, and today we saw it good having rebuilt our relationship with Kenya Power, that we also come here and do this exercise as a show of goodwill from the county government to all our agencies and stakeholders.
Afisa huyu akidokeza kuwa wanahakikisha kuwa wanasafisha maeneo hayo kabisa ili kusiwe na mlipuko wa magonjwa katika eneo hilo.
Today we are accompanied by our teams from public health who are with us today. We have our teams from environment, we have the fire team, and several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected, properly cleaned, to ensure that there is no further public health impact which will arise from the issues which happened here. What we are doing here specifically is to ensure that this place is properly disinfected and there is no public health risk or environmental risk for that matter.
Usafishaji huu wa eneo hilo unajia baada ya Wizara ya Afya na shirika la NEMA kutoa mwongozo kuwa kaunti ya Nairobi inapaswa kusafisha maeneo hayo. Aidha, kaunti ya Nairobi imefurahia maafikiano ambayo yamefanyika baina yao na kampuni ya KPLC, wakisema wapo tayari kufanya kazi pamoja.
On the issues, we have to ensure that all parties involved in the county, everybody do their part. If it's the county government, we have to do our part. If it's any other entity, they have to do their part. When it comes to issue of the rates, which was supposed to be paid from either party, I'm glad that that issue has been resolved by His Excellency the Governor and other government agencies. When we have disagreements, it is well described in our constitution and other laws on how they should be resolved. And we endeavor as county government to follow the law and ensure that whatever need to be followed is followed. And we are happy that the stalemate is over.
Mary Kyalo, Undugu TV.